Makazi ya kiongozi wa upinzani nchini Uganda Robert Ssentamu Kyagulanyi maarufu Bobi Wine yamezingirwa na vikosi vya jeshi kwa saa kadhaa, kwa mujibu wa chanzo nchini humo. Jeshi lilizingira makazi ya Bobi Wine pasipo sababu maalum siku moja kabla ya uchaguzi mkuu nchini Uganda. Taifa hilo linakumbwa na hali ya sintofahamu kufuatia agizo la kuzimwa kwa mtandao, Tume ya Mawasiliano ya Uganda ikitangaza kufungwa kwa mitandao na kuamrisha kampuni zote zinazotoa huduma za mitandao nchini humo kusitisha huduma hizo kwa muda wa uchaguzi. Kwa mujibu wa tume hiyo, sababu za kufungwa kwa mtandao ni kufuatia mapendekezo ya asasi za usalama sawa na kupunguza uvumi na uongo mtandaoni.
By the Interagency Security Committee, the Uganda Communications Commission has directed all licensed mobile network operators and internet service providers to implement a temporary suspension of the following services: outbound data roaming services to one network area countries. In respect of the principle of legitimate aim, the internet restriction directed is in line with the legitimate purpose, that is protecting national security, public safety, and public order.
Uganda inaendelea kujipata lawamani kwa shutuma za kuwazima wapinzani kabla, wakati na baada ya kampeni, lakini pia uchaguzi mkuu wa kesho Alhamis ya tarehe 15 Januari mwaka 2026. Wanaharakati wa humu nchini Kenya na Uganda wameonya kwamba uchaguzi huu umegubikwa na unyanyasaji wa watu wa Uganda, watetezi wa haki za kibinadamu sawa na upinzani.
Many organizations were denied accreditation for monitoring the elections. A lot of organizations have been banned. The other political contenders that were in the race, most of them have been treated unfairly.
When you look at even in Kampala right now, in major towns, the UPDF has taken over. In fact, the Electoral Commission is not in charge. It's the police, it's the military.
The Electoral Commission has repeatedly denominated candidates of the opposition party from the nomination list, hence giving an unfair advantage to the NRM candidates, some going unopposed.
Taarifa kutoka afisi ya Umoja wa Mataifa pia zimesema kwamba mamia ya wafuasi wa upinzani wamekamatwa na wengi wao kuteswa, kujeruhiwa sawa na kunyimwa haki zao za kimsingi, shutuma zinazoelekezwa kwa asasi za usalama. Nikiripotia COCOFM, mimi ni Hamisi Kombe.
COCOFM, ladhayapwani.